Kwanza mimi niwaambie, naomba niwaambie, yaani Mpanzu akichezea Yanga msimu ujao, nitaogeshwa maji machafu pale nje.
Mpanzu
Tena.
Rudia tena, rudia tena sentence yako.
Mpanzu akichezea Yanga msimu, yani Yanga wakimsajili Mpanzu msimu ujao, hata kama Simba hawajamaliza deni kule, lakini Mpanzu akaenda kuichezea Yanga msimu ujao, Kibisawala huyu naye mjua mimi.
Ndio. Kibisawala huyo. Ndio.
Mimi nenda mnaenda kuniogesha maji pale machafu.
Isije ikawa ya chama ujue.
Ni chama, ilikuwa ni Mayele.
Ah, ilikuwa chama.
Ilikuwa ni chama.
Isije ikawa ya chama.
Hii haitokei. Yaani Mpanzu hawezi kuondoka Simba.
Yanga wana hela, injinia na ushawishi, sasa akanyanyua simu.
Ah, nyanyue hata nyanyue simu 500 kwa bosi kule. Kwa bosi, yaani bosi mzigo upo, si unamuona tena bosi amechafukwa.
No.
Tena
Kwa hiyo kwa Mpanzu tu uhakika.
Lakini Mwayombo.
Tena wakikaa vibaya anaweza wakimuuza anaenda kumchukua Pacome.
Lakini
Alafu nasikia tena hiyo nayo hiyo ifuatilie hiyo.
Hamna bana, Mwayombo toka hapa.
Sasa
Mwayombo.
Bosi wakimkera anamchukua Pacome.
Kwa hela ipi?
Unajua Isa?
Kwa hela ipi?
Isa, yani kama Engineer Hersi.
Ndio.
Kama Engineer Hersi atafanikiwa deal la kumpeleka Elie Mpanzu ndani ya Young Africans, atakuwa amefanya kama Florentino Perez mwaka 2000 baada ya kumtoa Luis Figo Barcelona na kumpeleka Real Madrid.